KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Malile wanasanda gamba Lakdub anakataa mawasiliano yale, mpira juu katika nafasi Samuel Generator weka cross utamu kuelekea ndani kule, fanya acrobatic mzaliwa Espoir Bilos ndani ya penalty area. Bilos, it's Espoir Bilos maestro, fundi wa kabumbu, fantastic goal, fantastic acrobatic. Anasema kwamba hii ni ya kuwaomba radhi, sio bao ambalo mimi nalihesabu. Anasema kwamba ni msamaha ambao nawaomba kwa bao lile lililoshindwa. Espoir Bilos Junior, kijiji chote kiko mgongoni mwake. What a goal! Amenyooka akafuata mali ile hair save, mbavu zikaachana, mpira umeingia pale panapotagia kuku. Alinyooka vile anavyoweza Deza, lakini mbavu zikaachana, nyonga zikaachana. What a goal! Ni Espoir Bilos anasema kwamba ni msamaha na kuombeni, ni msamaha na kuombeni, ili sio bao ambalo mimi nalihesabu, bado bao langu sasa, na kuombeni msamaha baada ya kushindwa bao lile. Espoir Bilos super maestro, winga kweli kweli, sio winga wa Kariakoo. Wanangu wa daa wanajua mawinga wa Kariakoo walivyo. Huyo ndio Espoir Bilos Junior, anaomba msamaha, anasema kwamba hili sio bao langu, hili ni la kwenu kama zawadi, tusubiri la kwangu sasa. Dakika 30 zilitosha kabisa kuwanyongonyesha manyuki. Nani alisema kwamba hauwezi kulamba nyuki? Hatulambi asali, raundi hii tunatafuna nyuki wenyewe. Inawekwa katika njia ya kumtafuta Mwalimu Mwange baada ya kutoka kati manyuki wa zone ya 5 imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Mwalimu Yao Kwasi Mwange anaiacha katika nafasi, anaiweka kwake kiungo punda Cornelio. Kazi kubwa sasa ni kusawazisha. Silvano Tobo imepatikana, Silvano anaichonga kumtafuta Joaquim Seldo, poteza mali ile Joaquim Seldo, lakini bado kuna nafasi ya kucheza mpira, mwamuzi anaufunika, ni foul, amechezewa Simba, mchezaji tulivu kweli. Mpira mrefu juju kumtafuta Generator, njia za kupita mali amekwenda nje, ile ni kabumbu ya kurusha, under control Silvano, wapi pa kuwasilisha ni kwake Jamba, kiungo punda Cornelio, kazi kubwa ya kusawazisha, maelekezo kumtafuta Disconnect Peter Lubanga. Dona anatunisha ugali, anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Weka mita 6, goal kick. Dakika 35, matokeo ni 1-0, wakinufaika walinzi wa Mto Nyarugusu. Simba mpira mrefu kwenye njia zile za kupita, Generator weka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa kwa mkono mmoja. Mpira mrefu nyuma ya ukuta, K kiungo punda Cornelio anaicheza 1-2, mawasiliano hafifu kweli, amegonga kwa shindo. Bek Jambazi, jina la utani anapenda kujiita hivyo, katika uwanja anamwaga maji, ameyahoga vyema kweli kiungo punda Silva Mbegu kutoka Brazil, Silvano Disconnect Peter Lubanga Masud Jamba Under control. Weka kamba ndani kule Jamba. Out. Wow, wow. It's Jamba. What a shout. Fantastic goal, golden goal again. Huyu ni Jamba, what a comeback. 36 zimetosha kusawazisha. Ni Jamba, jitu limekwenda juu kweli. Huyu ni mkandaji wa namna gani? Huyu anakanda nini? What a shoot Jamba. What a comeback. Golden goal. Fantastic goal. Wow. Manyuki sasa ni nafasi ya kutengeneza asali. Anaufanya mchezo kusoma sawa Jamba. Mwanaume jitu la juu. Chezaji la kienyeji kweli. Chezaji la kienyeji Jamba, 15 mgongoni, anawafanya Manyuki wa zone ya 5 kurejea katika project ya kutengeneza asali tamu kweli. Project ya kutengeneza asali tamu imeanzishwa na Jamba, 15 mgongoni. What a shout, what a player. Wow. Moja moja, kazi kubwa sasa, 35 za moto. Espoir Bilos Junior back pass kumtafuta Dona, cheza revo sivyo, disconnect Masud Peter Lubanga anaweka mali nje, kabumbu ya kurusha kwa faida Otrasku, anatanguliziwa Ngebal Ngena, anaitafuna, anawekwa chini, nafunikwa, ni foul. Mali inatengwa kwa faida ya Otrasku. Mzani sasa unasoma sawa, 1-1. Espoir Bilos nyuma ya gamba kucheza mkwaju wa free kick. Kipenga kimesikika kumsubirisha Espoir Bilos. Inajazwa ndani kule katika nafasi, anajaa vyema kweli hair plan Deza, mpira mrefu juu juu katika nafasi ile Simba. Dona katika uwanja ni kwake Benton kile kibwana. Benton cheza na Garnacho Yoro. Garnacho Yoro anapoteza mali ile. Lakdub amekaa vyema kweli. Stones njia za kupita, Stones anapoteza mali na kwenda nje baada ya kile kibwana Benton kuzamisha nje, ni kabumbu ya kirusha kwa faida ya Otrasku. Mzani unatueleza 1-1 pande zote. Dakika ya 39, bado dakika 5 kumaliza kipindi cha kwanza. What a game, what a shoot Jamba. Mpira mrefu ndani kule, jaribu kuweka mafichoni, ana control, anatemewa mali Jamba, baba mzazi wa mchezo, anaiweka ndani kule kumtafuta Garnacho Yoro. Lakdub Garnacho Yoro anatoroka, anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? No foul. Aidha wananufaika nani? Tayari tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Adebayor Garnacho Yoro ndiye aliyecheza madhambi kabla ya Lakdub. Kipenga tayari kilikuwa kimesikika kumwadhibu Garnacho Yoro. Joseph Mbonye poteza mpira ule, ni Stones anaitanguliza kumtafuta Samuel Generator, anaiweka kwenye mikono ya super save. Deza fanya golden save kweli. Mwamuzi anausimamisha mchezo baada ya kuonekana Samuel Generator bado yuko chini, hakuna madhambi yote yaliyotafsirika, lakini ni vyema kuwa na fair play kwake.
Katika uwanja mali imeanza. Silvano Joakim anaitafuta njia. Joakim katika nafasi anapoteza mali ile. Donat njia za kupita. Stones cheza na Mzaliwa, anajaribu kumtanguliza kumtafuta Espoir Bilos. Bilos Espoir, mpira mrefu anaficha kwake Samuel Generator, anakataa mwalimu yao Kwasi. Lakdub
Ule ndo mbaya ule Samuel.
Stones Jamba, baba mzazi wa mchezo, fanya back pass kwake Hair Plan.
Samuel ni mbaya.
Mpira mrefu juu juu kumtafuta Garnacho Yoro. Lakdub anamudu vyema kweli Garnacho Yoro kwa siku ya leo. Ngoja tuone maajabu ya soka. Generator Samuel amechezwa madhambi, ni foul. Katika nafasi nzuri ile anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Inafunikwa ile, ni penalty inawekwa kwenye jicho la box. Mzaliwa chezewa madhambi kweli. Dakika 45 kipindi cha kwanza, mkwaju wa penalty unapatikana ndani ya penalty area, mkono unafunikwa, weka kwenye jicho la box. Mzaliwa aliwatoroka na wakacheza madhambi, ni penalty. Mpira unawekwa kwenye jicho la box baada ya kuchezwa madhambi, mchezaji Mzaliwa aliwatoroka, wakaona kwamba ngoja tukukwatue hapa ndani ya penalty area. Hakukuwa na namna, mwamuzi aliifunika na kwenda kati. Nani kuchukua ufunguo wa mkwaju huu wa penalty? Langoni akiwa Hair Plan, Hair Save Deza anakwenda kusimama Simba. Nyuma ya mali anasimama Simba kucheza mkwaju wa penalty, yeye na Super Save Deza. Dakika 4 zinaongezwa kuhakikisha kufidia 45 za kipindi cha kwanza. Simba ameruhusiwa kucheza mkwaju wa penalty dakika 45, jumla ya 4. Simba Simba amemnyosha tena Deza Courtois save air plan. Simba ni jitu kweli, ni mnyama kweli. Simba hali majani, hana mla Deza tu pekee. What a peanut! Mdaka mikwaju leo kaliwa kiboga. Penalty nzuri kweli ameicheza Simba, anawasimamisha Otrasku, mashabiki kutoka mpakani, mashabiki na walinzi wa mto Nyarugusu wanasimama. 45 kipindi cha kwanza zimewapatia mabao mawili, huku wakijaribu kujibu bao moja. Nyuki wa zone ya 5 wamelambwa tena hapa. Otrasku anasema kwamba wao hawalambi asali, wanamla nyuki mwenyewe.
Hakuna mtu mwenye anaweza.
Otrasku hawali hasali, wanamla nyuki mwenyewe. Disconnect Masudi Peter Lubanga anaiweka katika uwanja, anapoteza mali. Stones under control, inatangulizwa kumtafuta Mzaliwa.
Kabombo anakwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya O3 ASKU. Iko chini Stones anadai kwamba afya yake si nzuri. Anapokea huduma ya kwanza Stones kutoka wachezaji wenzake, huku daktari tayari akiwa amezama uwanjani kwenda kutoa huduma zaidi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.